Karibu wilaya ya Kibiti mkoani Pwani, karibu kata ya Ruma, Unyakyusani Village. Leo hii tunajikita katika kutazama uzuri wa kata ya Ruma na upekee wa mandhari yaliyopambwa na miti ya mikoko kwenye bahari. Ukitembelea kwenye kata hii ya Ruma yenye vijiji vinne ambavyo ni kisiwa cha Pombwe, Jaja, Kiongoroni na Ruma. Watu waishio kwenye vijiji hivyo shughuli zao kuu ni uvuvi na kilimo. Kata ya Ruma ipo kusini mashariki mwa wilaya ya Kibiti kama wanavyotujuza wenyeji wa vijiji hivyo.
Ambaye mgeni atakuja Pombwe atakutana na vitu vingi. Kwanza Pombwe ina neema, imetawaliwa na msitu, yani msitu mkubwa sana wa mikoko yani. Ukizungumzia katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti, sehemu ambayo ina msitu mkubwa katika delta hii ya Pwani ni Pombwe. Pombwe nipo katika wilaya ya Kibiti, kata ya Kiongoroni. Kata ina vijiji vinne ambavyo ni Pombwe, Jaja, Kiongoroni na Ruma. Katika vijiji vyote ni kwamba Pombwe ndio imetawaliwa zaidi na mikoko.
Wageni nao wanaotembelea visiwa hivi hufurahia zaidi mandhari mzuri ya miti ya mikoko iliyoota kwenye bahari, na hii imepelekea kuunda uhifadhi mzuri wa bahari inayofanywa na viongozi wa vikundi vya ulinzi wa rasilimali za bahari BMU, yaani Beach Management Unit, ikiwemo uwekezaji wa miamba darasa uliosaidia kuwa na upatikanaji mkubwa wa kaa, pweza, kasa na samaki wa aina zote.
Pombwe ukija utapata mazao ya bahari kama vile samaki, pweza, kamba kochi na kamba prawns ambao wanapatikana kwa msimu, na kuna zao moja ambalo linaitwa kaa. Kaa yani kaa wanaita makrova sijui manini kwa kizungu, sijui unajua wale.
Yeah.
Wale ni kaa ambao wanavuliwa kwa asilimia kubwa, wanavuliwa Pombwe katika wilaya ya Kibiti. Ukizungumzia kaa, sehemu kubwa ambapo wanavuliwa ni Pombwe. Ukiangalia hata katika mimi mtu wa taasisi ya BMU nashiriki mara nyingi kwenye mradi wa SIDA. Ukiangalia katika opportunity ambazo zimetupa, yani zimetupa chance kubwa sisi ya kuona Pombwe kuitangaza zaidi. Hata kama wanapokuja watu bana, Pombwe kuna nini? Tunaambia Pombwe kuna kaa. Ambapo ukiangalia kaa Somanga huwezi kukuta kaa. Sehemu nyingine nyingi huwezi kusikuta kaa. Utaambiwa Pombwe kuna mikoko, ambapo ukipanda mikoko Pombwe inakubali, tofauti na sehemu nyingi sana.
Unyakyusani Village hapa imekutana na Bwana Mohamed Nyongo ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Pombwe aliyepata fursa ya kuzungumzia jina la Pombwe na asili yake na ujio wa watalii katika maeneo yao.
Muhammad bin Umar Mnyongo, mzaliwa wa Pombwe, kitongoji cha Kilambani, mtaa wa Juu. Jina la Pombwe maana yake limetokana, Pombwe ina vitu vingi. Unaona, ina vitu vingi. Kwa hiyo yule mtu yule maana asili yake jina hili akaita huyo Matumbi. Matumbi alipokuja tu ile Pombwe alipokuja alikuta vitu vingi sana, kwa akasema hii akaita Pombwe maana yake mbwe, maana mbwe maana ni vitu kama alishika kitu kikaanguka, sema yake vitu ni vingi. Huko alishika kitu na huko alishika kitu kikaanguka, kama vitu vingi, kama hii Pombwe maana ina vitu vingi, asili ya vitu vingi kupitia vya pwani. Na kweli ukichukulia kama mikoko, naona mimea aina yote, tulikuwa na mimea mikoko aina yote, tunasema aina nane Tanzania, Pombwe hapa ipo. Ukichukulia vitu vya baharini vyote vipo kama jongoo, kaa, samaki ya potwe, ngufa, kasa, wengi sana zaidi na kadhalika, siwezi kuwataja kwa wengi.
Ya huku
Watalii wanakuja kuona mandhari huku, kuna muda wanaleta taarifa tu sisi fulani, wale wanakuja ngazi ya serikali wanatoa taarifa, sisi fulani tutakuja Pombwe. Kama miezi iliyopita miwili walikuja wazungu walitalii sana, wakatalii visiwa vyote, akaenda Mota wakatalii nchi hapo wakarudi, lakini taarifa na kijiji ilifika.
Huyo ni Bwana Mohamed Nyongo ambaye ni mzaliwa wa Pombwe aliyeweza kuzungumzia asili ya Pombwe kwa kuwa yeye ni mzaliwa. Sauti iliyoelezea makala hii imetoka kwangu Saidi Habibu, ukipenda unaweza kusema Mpanjinji. Waandaaji wa makala hii na picha ni Unyakyusani Village Production. Karibu Kibiti, karibu Pombwe.
Mtupeleke, watarudi tena hapa.